Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile inamuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana, kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana hapa, sorry, hiki kitu ambacho amekifanya Hamisa Mobetto kinaonyesha kabisa kwamba amemiss au amemiss kidogo Harmonize. Hiki ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwa sababu ukifuatilia tu the way situation ambavyo ilikuwa inaenda siku kama tatu hivi zilizopita hapa ni kwamba Konde alikuwa amefocus zaidi na show ambayo alienda kufanya Uganda. Konde pia alikuwa amefocus na music ambazo amekuwa akizirelease, kuna muziki mipya ambayo ameiachia. Konde sasa hivi anafikiria zaidi, naona anafikiria zaidi release ya albamu yake ambayo alisema kwamba anaiachia mwaka huu hapa kabla hujapinduka, na akasema pia akawa surprise kidogo mashabiki kwamba ana mpango wa kuachia albamu mbili kwa wakati mmoja, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa very excited kuhusiana na hilo swala. Sasa basi Harmonize bwana ameamua sasa aweke, ameamua, alikuwa yuko busy sana kusema ule ukweli, alikuwa very occupied. Kaachia ngoma mpya, katangaza kuhusiana na ujio wa album, amekuja tena pia vile vile amefanya jambo ambalo juzi hapa nimekuelezea kuhusiana na show ambayo ameifanya kule Uganda. Ilikuwa ni moja kati ya show kali sana. Amerudi Tanzania, kuna misheki nyingine kibao zinafuata, na pia vile vile ukizingatia kwa hizi kazi zote ambazo Konde amekuwa akizifanya bwana, ni kama kwa namna moja au nyingine ameacha kabisa zile process zake za kumfuatilia na kumnyemelea nyemelea, kumnyapia nyapia Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakiona wiki iliyopita, lakini wiki hii hapa bwana Harmonize amekula buyu kuhusiana na mambo ya Hamisa, ameamua move on, afuatilie zaidi mambo yake ya mziki, biashara na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Na hii bwana watu tumeielewa kama vile ni kutokana na kitendo ambacho amefanyiwa siku kadhaa zilizopita. Nadhani unakumbuka bwana, siku kadhaa hapa zilizopita bwana huyu Hamisa yalimkuta, alimfanyia jambo ambalo Harmonize kidogo nadhani aliweka wazi Harmonize kwamba lilikuwa limemuuma au limemuumiza kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? Yani jambo ambalo alikuwa amefanyiwa lilimuumiza kidogo Harmonize. Na yeye mwenyewe pia ameliweka wazi hilo swala kwamba ile issue bwana kidogo ilikuwa imemtouch. Nazungumzia swala la Hamisa Mobetto alialikwa katika show ya Harmonize ambayo ilifanyika tarehe 14 mwezi huu, lakini Hamisa hakutokea. Ni kitu ambacho hata Harmonize mwenyewe pia amesema kabisa wazi kwamba situation hiyo imemkata kidogo, imempunguzia vibe la yeye kuperform siku ile tarehe 14 jijini Dar es Salaam, ambayo show yake ile alikuwa anafanya live, na hata wakati anafanya show, anafanya practice ya show ile alikuwa anavaa mpaka ile ma t-shirt na mahuda ambayo yamechorwa, yameprintiwa picha ya Hamisa Mobetto. Lakini mwisho wa siku alimwalika, na hata katika interview ambayo alifanya pale Clouds alisema wazi kwamba amemwalika pia Hamisa Mobetto na anatamani atokee katika ile show, itakuwa ni moment nzuri sana kwake, lakini Hamisa hakufanya hivyo. Na Harmonize the next day akaja akaposti kupitia Insta story yake, akawa ameweka wazi kwamba kitendo cha rafiki yake huyo BFF kama yeye mwenyewe anavyomuita kuto kutokea, yani Hamisa Mobetto kuto kutokea katika ile show kidogo kilimuumiza na ilimkata vibe kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana. Kwa hiyo akamwambia kwamba yeye hana baya na yeye, kwa hiyo akamwambia kwamba take your time, mambo mengine yanaendelea. So baada ya Harmonize kuposti vile, hakuposti tena chochote kuhusiana na Hamisa Mobetto mpaka leo. Umeona bwana? Na ndo kama nilivyokuambia, baada ya pale ni kwamba Konde amekuwa busy kidogo na vitu tofauti tofauti, kitu ambacho kinaeleweka kwamba of course mwana bwana ana mambo mengi tu ya kufanya. Akiwa kama mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya mziki huu hapa Bongo Flava kwa sasa, ratiba yake kidogo imekuwa very intense, imekuwa occupied, yani ana mambo kibao ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba Konde mwisho wa siku ni kwamba Hamisa Mobetto mwenyewe ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameweka posti ambayo kidogo kwa namna moja au nyingine inatuonyesha kwamba ni wazi huyu jamaa bwana Konde, yani hii posti ambayo ameiweka Hamisa Mobetto hapa katika Insta story yake inaonyesha kama vile amemiss Harmonize, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni posti ambayo inaonekana kabisa yani ni ya uchokozi fulani hivi, au kama vile anamuuliza yani Harmonize mbona amenyamaza kimya, lakini sio kwamba amemwambia hivyo direct moja kwa moja. Hapana, ni kwamba kwa watu ambao ni wataalamu wa haya mambo, watu ambao wanajua kufuatilia vitu na kuchanganua mambo kiundani, basi watakuwa wanaelewa kabisa kwamba hapa bwana Hamisa amemiss Konde na anatamani tu vile vibweka vya Konde Boy viendelee huko mitandaoni. Baada ya Harmonize kukaa kimya kwa muda mrefu ni kwamba Hamisa Mobetto ameweka posti katika Insta story yake na ameandika kwamba nani huyu ana zoom picha zangu nasikia navutwa uso.
Umeona bwana? Yaani Hamisa Mobetto ameweka caption katika Insta story yake, ameandika hivi: nani huyu ana zoom picha zangu nasikia navutwa uso. Yaani anahisi kwamba kuna mtu anacheza chezea picha zake, anazizoom zoom nini, kuna mtu labda amemiss, ana zoom picha zake kwa sababu yeye anasikia kwamba anavutwa uso. Ni kama kibonzo, kama utani fulani hivi, lakini huu utani unaeleweka kabisa kwamba kuna mtu kama vile anamchokoza, na hapa watu wakawa wameishaihusisha hii issue na Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo mtu ambaye huaga ana hiyo tabia ya kuposti posti picha za Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka vizuri, hata hapo awali Harmonize alishawahi kuposti picha ya Hamisa Mobetto katika Insta story mara nyingi tu, lakini sio tu kwamba ameposti katika Insta story yake, lakini pia vile vile Harmonize huyo huyo anapenda sana kuchukua picha za Hamisa Mobetto, anaziposti, anaziweka au anaziset kama wallpaper ya simu yake. Nadhani ni kitu ambacho tunafahamu kwamba Harmonize alishawahi kufanyaga hivyo. Kuna picha ambazo alipiga wakati anacheza golf, akiwa yuko pale nyumbani kwake amevaa nguo za golf kabla hajaenda Lugalo kwenda kucheza golf. Ni kwamba kulikuwa kuna picha ambayo ilikuwa inaonyesha wallpaper ya simu yake ni picha ya Hamisa Mobetto. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize huyo huyo ndo mtu ambaye anatumiaga picha za Hamisa Mobetto na kwenda kuziprint kwenye matisheti na mahood. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kupiga screenshot za picha za Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hapa Hamisa Mobetto kuzungumzia kwamba ni nani ambaye ana zoom picha zangu najisikia navutwa uso, hii moja kwa moja alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa inamlenga Harmonize, kitendo ambacho watu wamekitafsiri kama vile Hamisa bwana amemiss zile drama au amemiss vile vibweka vibweka vile vya Harmonize vya kumposti posti huku na nini, mafumbo mafumbo yale ya Harmonize na nini na vitu vingine kibao. So hivyo ndivyo the way ambavyo watu walivyoielewa hii situation kwamba Hamisa bwana amemisi Konde. Umeona bwana, na hata comment hapa zimejitokeza za hivyo. Kuna mtu amesema bwana da, haya bwana Hamisa hapa inaonekana kabisa kwamba anataka kumchokonoa Makonde. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hapa inavyoonekana ni kwamba Hamisa amemisi vitu vya Konde. Ehe, kuna post nyingine hapa, kuna mtu hapa anaitwa jibu_Yesu amesema kwamba bwana kwa kipi sasa? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hana lolote, atakuwa tu amemiss Harmonize, akaweka na maemoji hapo kibao mbele. Kuna mtu mwingine hapa sema bwana da, bwana ya Harmonize huku unavyoonekana huyu mtoto anakuwaza sasa hivi ni zamu yake kuteseka. Umeona bwana, hizo ni comment ambazo zimejitokeza huko Instagram mara tu baada ya hii caption ambayo ameiandika Hamisa Mobetto kusambaa katika baadhi ya page za mitandao ya kijamii huko Instagram siku hii ya leo. Umeona bwana, kuna page hapa imeposti ikiwa imeandika kwamba Harmonize anazoom picha za Hamisa mpaka Hamisa mwenyewe ameshtuka, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unahisi kwamba kitendo cha Hamisa Mobetto kuandika hiyo caption, unahisi ni kweli kabisa ilikuwa inamuhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine au la? Na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.